Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kaswiza Online TV, leo tunakuletea habari iliyotujia hivi punde. Polisi Klabu Mpanda, ambapo RTO wa mkoa wa Katavi akizungumza na madereva bajaji pamoja na madereva bodaboda. Tupate taarifa, tuangalia namna gani ambavyo mazungumzo yalivyokuwa.
Kumbe uchawi mkubwa ni uaminifu. Tayari umetambua kwamba hii kazi anaiheshimu kwa sababu ndio inampa riziki na watoto wanasoma, inawezekana hata wake, maka hatusemi mke, anaweza kawa ameongeza na kuongeza. Lazima tu ataongeza. Maka unajua kupata sana ndiko kunampa mtu ushawishi. Unaona? Na tulishawaambia kwamba pamoja na mambo hayo, lakini napo hata kujikinga, kwa sababu tumekuwa hapo mwanzo, lakini sasa hivi naona hatupokee kesi za aina hiyo, kwa sababu hata ikiisha huko watu wanakuwa wameridhiana. Bodaboda anapeleka mtu, anafika mahali mtu anakuambia mimi naishi hapa, najua njia hii, unaenda makanyagio, ataona mpaka sio akapite wapi huko, anakujua kuna uchochoro wa kumpitisha yule, alafu anamwambia bwana wewe, hata nauli usitoe na kusamehe na kupeleka bure, utaenda kulipa 100. Tujilinde. Tunapotoa masomo haya tunatoa elimu ni pamoja na kwa afya yako wewe. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Kwa sababu unaenda unafanya hicho kitu ambacho tayari hukujiandaa, ni tatizo. Lakini tunasema kwenye kundi kama hili la bodaboda na bajaji, ni kundi ambalo linashiriki sana kwenye uhalifu. Tunatoa elimu ya kutoshiriki kwenye uhalifu kwa sababu sisi bila wewe kujua, kwa kujua au kutojua, unakodiwa, bwana nipeleke mahali fulani, mtu kabeba mizigo yake, unapompeleka hujui anaenda kufanya nini, umemwacha pale, kumbe anaenda kuvunja, anaenda kuiba. Wewe si ndio umemwezesha kufika pale kwa kujua hata bila kujua. Lakini tumewaambia unapoona vitu kama hivyo lazima utoe taarifa wapi? Polisi. Hizo ndio taarifa za wahalifu. Tumeona hata bodaboda wengi na wengine mpaka pikipiki zao ziko polisi. Kisa tu anaambiwa kwamba wale waliokuja pale walitumia pikipiki namba fulani. Sasa pengine wewe ulikuwa hujui. Wale wamekamatwa, imekuja kukamatwa na ile pikipiki na umeingizwa humo, pengine ukaandikwa maelezo, mara pengine na ukawa mshtakiwa, pengine usiwe mshtakiwa sasa uwe shahidi, lakini pikipiki ni kielelezo kinasubiri kesi ishe mahakamani. Umeona sasa? Kwa tunawataka sasa mtupe taarifa za uhalifu. Kuna watu wanatumia vyombo vyenu, lakini kwa kujua utokujua. Lakini kuna watu ambao wanashiriki moja kwa moja, wanajua, anajua tu kabisa bwana fulani ni mpiga dili, lakini ndo rafiki yake kwenye dili hizo ndo unamwezesha. Sasa kama unamwezesha kufika mahali na kurudi kwake na kupona kwake, ujue wanasema za mwizi 40, itafika mahali watakuja kukukamata na wewe. Kwa kama unajua hilo, toa taarifa polisi kwa siri sasa na viongozi unaowaamini. Tumeelewana jamani? Kwa sababu mwizi ataiba kwingine kote kutaisha. Siku utamwachia mwanya atakuja kuibia wewe. Kwa sababu hata wengine wanaowaibia pikipiki, wanaowapora pikipiki ni mtu ambaye anakufahamu. Anakukodi mara kwanza, mara pili, unajenga na imani na hachelewi kukujengea mazingira urafiki kwa muda mfupi. Sasa bwana, leo nipeleke mahali fulani. Yaani amekuchunguza kwa Fupi, nipeleke mahali fulani, unampeleka, anarudi. Nipeleke mahali fulani na nini? Bwana, nipeleke mahali fulani na shida haraka, kuna jamaa ananisubiri. Unakubali. Huko huko anaenda kukumalizia. Anachukua na pikipiki. Kumbe pengine Mwenyezi Mungu akujalia asikuue. Lakini mara nyingi watu wa aina hiyo wanakuwa, kwa sababu tayari wewe umeshamfahamu kwa kipindi hicho, hawezi kukuacha. Ndio mbinu za uhalifu, kwa sababu anajua akikuacha utakuja kusema kwamba huyu anaitwa fulani mahali fulani. Ogopa sana matukio hayo ambayo yanatokana na mtu ambaye anakufahamu au unamfahamu.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ili uendelee kupata taarifa za habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kaswiza Online TV. Asante.